Ebana, uwalakini unaoendelea kwenye ndoa ya Haji Manara pamoja na mke wake Ruby unazidi kuzua gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii, na baadhi ya vitu mbalimbali ambavyo wanavifanya ndio ambavyo vinazidi kuwapa watu wengi attention. Yaani watu wanajiuliza kwa nini hivi na hivi, kwa nini hivi na hivi. Kwa hiyo wanadamu na wabongo wananzengo wanajumlisha matukio. By the way, ngoja mimi nizungumze kitu ili niweze kuwaweka watu sawa na waelewe kitu kimoja. Ni mara nyingi sana watu huwa wana complain kwamba hivi vitu hatuna uhakika navyo, ama kwa namna moja ama nyingine, like nyie mmejuaje, wao hawajaonyesha. Ni kweli, unajua kwenye ndoa kupishana kupo sana sana sana, yani hiyo it's normal, lakini kitu ambacho kinaonyesha kwamba Rubyna pamoja na Haji Manara wako sawa ni mambo ambayo anayafanya Manara ambayo hayamfurahishi Ruby, na Ruby kwa story ambayo ipo na ya kuaminika ni kwamba hawako sawa kabisa yeye pamoja na Haji Manara. By the way, tunajua ndoa huwa mara nyingi wanaamini kwamba kwa kibongobongo ndoa huwa zina hizo purukushani hizo za kutokuelewana na vitu vingine kama hivyo. Ila hata kama watu hawaelewani, lakini kuna ile way ya kusolve vitu, sio mpaka kuaibishana, kufanyiana vitu ambavyo havina juu wala chini. Sasa kuna namna ambavyo watu wengi wamezidi kuamini kwamba uwalakini uliopo katika hii ndoa ni wa kweli, yani kwa sababu tumeona distance, tumeona sababu mbalimbali ambazo zinawekwa wazi kwamba kuna utofauti kati ya Rubyna pamoja na Haji Manara, especially katika siku ya kumuishi yule mtoto wa Manara ambaye ni Hassan. Sasa unajua tumezoea Manara huwa anamuishi yule mtoto, yule I am Prince mwenyewe huwa wanamuita, ila anajulikana kama Hassan Manara. Watu huwa wanamuishi sana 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 happy birthday, akiwepo babake mwenyewe, lakini pia na Ruby. Na tumezoea ni kawaida sana Ruby kumuishi yule mtoto, na akisha muishi basi Manara atakuja ata comment chini yake, lakini imekuwa tofauti. Alimuishi na mpaka anavyozungumza hapa Manara haja comment kabisa, na si tu kwenye comment hiyo, lakini kwenye comment tofauti tofauti ambazo baadhi ya posti anapakia Rubyna, hukuti kabisa Manara amecomment, ambako hichi kitendo hata sisi kinatupa wasiwasi, tunapata mshangao kama like what's going on, ni kwa nini Haji Manara pamoja na mke wake sasa hivi kwenye masuala ya kuendelea kuchati kama walivyokuwaga wanafanya kwenye mitandao ya kijamii hawafanyi, ni kwa nini? Kwa mfano ile siku ya sikukuu ile ya kina mama duniani, Haji Manara hakumuishi mke wake Rubyna, wala hakuzungumza chochote, wala hata kuingia kwenye page ya Rubyna na kuandika chochote. Ni kwamba yuko busy sana. Mbona hapo nyuma alikuwa busy pia zaidi hata ya sasa hivi? Watu wanajiuliza vipi, nini kinaendelea kati ya Mama Galibu na Galibu mwenyewe na baba yake ambaye ni Haji Manara? Basi kuna story ambayo imeibuka na watu wanadai kwamba Rubyna amechoshwa na tabia anayoifanya Manara ya kuhangaika na wanawake tofauti tofauti, na ndio maana inapelekea mpaka yeye sasa kuchafukwa na kukasirika haswa mpaka kufika mahala anajikuta anaondoka tu kwenye nyumba, wanakuwa na sintofahamu, hawaelewani, yani mambo yanakuwa mengi kiukweli, yani zile purukushani haziishi kwa sababu hiyo ya kutokuelewana kati yake pamoja na mumewe ambaye ni Haji Manara. Kwa hiyo kwa mara nyingi sana watu wengi wanajiuliza kwamba ni kwa nini inakuwa hivi, na yasemwayo huwa mara nyingi hapo kama hayapo basi huwa yanakuja, unaona? Kwa hiyo vitu vingi sana watu wengi wanaamini kwamba si vya kusikika sikika tu alafu vipuuziwe. No, ni kwamba ni kweli kabisa kwamba Haji Manara anajihusisha na kuhangaika na wanawake wengi sana, yeye pamoja na Diamond Platnumz. Sasa hiyo ishu yake inamkera Ruby, lakini Ruby haimkeri tu kwamba eti anaona wivu sana, ndio anaona wivu, lakini since bado anaona wivu, lakini wanamfanyia kitu hicho hicho na kurudia na kurudia, basi anachukizwa zaidi. Kwa hiyo hii inapelekea mpaka yeye kuweza kuweka wazi kabisa. Sasa ile situation kwanza aliyofika tu pale kwenye ile siku ya siku 100 za kufanya kazi na Manara TV, alivyofika tu vile watu wakaanza kushangaa, watu wakashtuka, kajiuliza like why, kwa nini amefika vile, yani kama vile ya kujiandaa, kama amekurupushwa fulani. Sasa tunaamini kabisa kwamba hivi vitu watu huwa wanasema kwamba Ni siri eh? Yes, ni siri. Mambo yaliyoko kwenye ndoa ni siri ya watu wawili, kila mtu anatunza la kwake na vitu vingine vingi, lakini deep down haya mambo huwa yanawekwaga wazi tu. At the end of the day kuna vitu tu unakuta venyewe vinajiseti na vinakaa wazi na kila kitu kinaonekana kabisa kwamba okay, kumbe ni hivi, kumbe ni hivi, na unaelewa kabisa kwamba walikuwa wanadanganya na vitu vingine vingi. Kwa hiyo kiukweli tutakuja kuona by the way, na tunajua ni kawaida kutofautiana kwenye ndoa, ni kawaida, na huwa Rubina anasifika sana kwa kuvumilia. Though baadhi ya Watanzania walikuja wakawa na comment, wakawa wanamchambua sana Ruby, wanamwambia saa nyingine anavumilia vitu hata havifai, unaona eh? Kwa hiyo wanasema kabisa kwamba yeye Zuchu amechoka, maana sometimes vitu anavyofanya Haji Manara pamoja na Diamond Platnumz ndo hivyo hivyo ambavyo amevichoka huyo Ruby na yeye, na Zuchu pia alivichoka kwa sababu huwa Haji Manara afanyi mwenyewe, unaona eh? Huwa anafanya pamoja na nani? Na Diamond Platnumz. Sasa watu wanasema kabisa ya kwamba hivi why kuna vitu vingi ambavyo anavifanya huyu Haji Manara na Ruby ashtuki, na vitu vingine kama vile wanasema kwa nini bado anazidi kung'ang'ania? Anazidi kung'ang'ania kwa sababu ameamua, labda huwezi jua, au kute kuna vitu vingine ambavyo vinaendelea, lakini deep down kwa namna ambavyo tunaona haya mahusiano kiukweli yanaweza yakazua shida baadaye huko mbeleni. Wakasema kumbe kuna vitu vingi ambavyo katika taarifa hizi za kuchepuka, kuhangaika, kuona vitu vingi ambavyo vinaendelea kati ya hawa wawili, especially Ruby kuvumilia vitu ambavyo havifai kuvumilia. Yani watu wanazungumza vitu vingi sana especially kwa huyu mwanadada kwamba anafoji furaha, lakini furaha wala hata haina. Yani vitu ni vingi, ni vingi, ni vingi, ni vingi, ila kiukweli kuna vitu vingi ambavyo labda hatuvijui. Kuna vitu vingi vinaendelea nyuma ya pazia kati ya Diamond Platnumz na Haji Manara. Tutakapokamilisha hivyo vitu, basi mimi nitakuja tu niwaambie kwamba ni hiki na hiki, lakini kuna vitu vingi sana ambavyo vinaendelea, na this issue inaenda kuwa issue fulani hivi ambayo kiukweli kwa namna moja ama nyingine inaweza ikawa mbaya zaidi pale ambako Rubina atamfika shingoni, anaweza naye akachafuka tu akaamua kuzungumza uhalisia na ukweli, especially kama alivyofanya mwenzie Rushaina. Rushaina aliingia tu kwenye Instagram page yake akapakia clip moja ya video ambayo ilikuwa inajieleza hivi, ni nukuu tu, akawa anasema wakati sahihi ukifika kila kitu huwa kinakaa kwenye sehemu yake, yani kinajipangilia, by the way, kinakuwa kwenye lane yake, yani hamna haja ya kuforce wala kufanya nini. Na akazidi kueleza tu kama like kuna kitu unaweza ukakiforce kionekane kwa wakati fulani kikawa hakitaki, ni kwa sababu sio wakati wake, lakini ikifika wakati wake kile kitu kitaonekana na kitajiweka kwenye mstari unaotakiwa. Unaona, kila kitu kinakuwa kwenye lane yake wakati ukifika na ukiwa wakati sahihi. Kwa hiyo amejaribu tu, mimi nahisi kufikisha ujumbe upande wa pili kwamba hivyo vitu vyote ambavyo sisi tunavizungumzia, sio kwamba sasa hivi anahangaika mara Alikiba, mara Fred Vunjabei, mara yuko huku, mara yuko huku, ni wakati tu haujafika, na yeye ni kwamba ana try kutrend, anatembelea tu fame ambayo aliipata kwa muda mfupi. Lakini ukija kwa Ruby, Rubina ni mwanamke ambaye ni mtulivu kweli, si mwanamke wa kujigambagamba kwenye mitandao au kujiexpose sana. Huwa ni mvumilivu tunasema. Naweza nikasema anafaa kuwa mwanamke wa ndoa, lakini kuna vitu labda yeye anaweza kaona kuwa anafaa sana, lakini vikaja kumuumiza kwa baadaye. Kwa hiyo mambo ni mengi, lakini sababu kuu inayofanya lakini uendelee katika hii ndoa ni kwa sababu ya tabia za Manara za kuhangaika na wanawake tofauti tofauti, especially hicho ambacho anakifanya akiwa mbali na mkewe, na mkewe kujua anapomuuliza ndo ambapo anaambulia kipigo kwa namna moja ama